Ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji akiwa katika kozi ya utambulisho wa wachezaji wageni, lakini pia wachezaji wenyeji iliyofanyika katika makao makuu ya klabu ya Simba pale Kariakoo katika of course ofisi zile za wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu ni Mohamed Gulezmo Dewji, namzungumzia tajiri mmiliki wa Simba Sports Club akiwa anasalimiana na baadhi ya wachezaji. Huyu ni Ali Salim akiwa anapeana mikono na tajiri Mohamed Dewji, lakini pia Shomari Kapombe naye akiwa anatoa mkono wake kumsalimia bosi tajiri mmiliki wa Masini wa rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club, na pasi na shaka yupo za kapteni ya ni kapteni ama tunaweza kumzungumzia of course, huyu ni nahodha wa klabu ya Simba, yupo hapa Mohamed Hussein Tshabalala, naye akiwa anasikiliza mawili matatu kutoka kwa tajiri Mo Dewji. Na hapa nini ambacho kinazungumziwa pengine ni katika kuhakikisha wachezaji wengine wanakuwa katika hali tulivu, ni katika kuhakikisha wachezaji wageni wanatritiwa vizuri, upendo, umoja na mshikamano, pengine iwe silaha ya wao kuweza kufanya vizuri kuelekea msimu ujao. Huyu ni the captain na wachezaji wengine wageni kama ambavyo nawaona hapa. Hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo Simba inaendelea kuboresha kikosi chake, na kama ambavyo nilikujuza hapo awali ya kwamba tunapozungumzia Simba Sports Club tunamzungumzia Mohamed Dewji. Uweze kutenganisha vitu hivi viwili kwa wakati huu na maendeleo makubwa ambayo Simba Sports Club wameyapata katika misimu kadhaa iliyopita nyuma ni mchango mkubwa wa Mohamed Dewji. Na huyu ni Fred Michael akiwa na staili yake mpya ya nywele, amesuka nywele kama wachezaji fulani wa zamani wa Kongo, na huyu ni mmoja kati ya nyota ambaye of course usajili wake ulikuwa ni very fantastic, crucial and impressive one. Namzungumzia kijana huyu ambaye ametoka pale Ivory Coast na alikuwa ni MVP, namzungumzia ni the most valuable player akiwa.